Wachambuzi wale kina nani? Yani wachambuzi wale, kuna wachambuzi wale ambao wale wa mchongo mchongo wale walikuwa wamepewa pesa mahususi ili wao waweze kuiharibu mechi yetu hii. Lakini vile vile Feisal alitumika katika kuiharibu mechi hii vile vile, kwamba kama yeye alikuwa anataka kuondoka, kwa nini asingesubiria mechi hii ishe ili apate kuzungumza? Lakini ameweza kuzungumza kwamba anaondoka kwenye timu wakati kuna mechi kubwa, maana yake unataka kuwatoa watu mchezoni. Kuna waandishi wa habari ambao wameandaliwa ili kufanya hiyo kitu. Baada ya kushindwa huko nje, tukarudi sasa uwanjani, wanaanza kutumia marefa. Refa unaona kabisa anajishauri. Kuna muda mchezaji anachezewa rafu, refa anakaa kimya. Hawa marefa sijui wanawatoa wapi. Bado naomba waongee na William Ruto atoe marefa kutoka Kenya. Tuletewe marefa kutoka Kenya. Hata tukiambiwa Watanzania tuchange kwenye mechi yoyote itakayotakiwa kucheza, kama kiingilio ni shilingi 10,000, tuweke 2,000 kwa sababu ya huduma yao. Sisi tuko radhi kuweka ili hao marefa wengine waje, au marefa wa kwetu hapa ndani wajifunze. Wanapojifunza wanaelewa. Kujifunza sio kwa maana hawajui kuchezesha mpira, lo, wanajua kuchezesha mpira, isipokuwa wajifunze jinsi gani ya ule ubabaishaji. Lakini jambo jingine napenda TAKUKURU pia nao wajaribu kutazama ile fedha ya Feisal aliyowawekea Yanga, aliyoingiza kwenye akaunti ya Yanga. Amewezaje kisheria unajua huwezi kuniwekea pesa nyingi kuanzia milioni 100 pasipo mimi mwenyewe mwenye akaunti kuridhia. Kwa hiyo kwanza kunatakiwa kisheria kuangaliwe hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, waangalie kwamba fedha imeingia kwenye akaunti ya Yanga. Inapoingia kwenye akaunti ya Yanga, ile fedha inaingia kutokea wapi? Je, Feisal ana pesa hiyo? Alikuwa na kwenye akaunti yake ana milioni 100 na ana uwezo wa kuwa na milioni 100, basi yupo mtu nyuma yake ambaye amempa. Waende wakatazame, na ukichunguza vizuri unaweza kukuta Feisal hajasaini mkataba juzi. Feisal unaweza kukuta amesaini mkataba tangu mwezi wa pili. Kwa hiyo mimi natamani serikali wakajaribu kuchunguza na wajaribu kutafuta utaratibu, na watakuja kugundua kabisa kwamba inawezekana Feisal alisha saini. Unajua kuna mchezaji anaweza akasainishwa mkataba leo mwezi wa ngapi? Wa 12, si ndio? Inawezekana ana mkataba anaandika wa mwezi wa 5 mwakani. Anasema tarehe leo tarehe 15 mwezi wa 5 na anajizungumzia kwamba kuhusu tarehe mwezi wa 5, brother.
Wakati hajafika.
Anasaini mkataba wa miezi hadi mwezi wa 5 kwamba nitacheza hivi, nitafanya 1 2 3, ushanielewa eh? Kwa hiyo inawezekana hata huyu Feisal Salum labda amesaini pia mkataba tangu mwezi wa pili. Kwa hiyo jamaa wajaribu kutazama pia. Mimi naomba serikali yangu wajaribu kuchunguza hivi vitu, ile pesa imewezaje kuingia kwenye account pasipo mwenye account kupewa taarifa, na pesa ni nyingi. Lakini jambo jingine ni kwamba Feisal pia ajaribu kuangaliwa, inawezekana alisaini mkataba muda mrefu sana. Wajaribu ili kulitazama na apatiwe kuchunguzwa, aangaliwe kiumakini zaidi nini kinachoendelea. Feisal ni mchezaji wetu, tunampenda sana. Mimi binafsi nimeumia kwenye hili jambo. Inawezekana nataka kuniuliza kama nimeumia au sijaumia, lakini nimeumia, na hata wana Yanga wengi unaowaona hawajaumia kwa sababu Feisal asipokuwepo kwamba Yanga haitocheza. Feisal aliumia, nakumbuka kipindi fulani hapa mechi kama 2 ama 3 hakucheza na Yanga ilipata matokeo. Tunaumia au tunampenda kwa sababu ya kumpenda tu, ni mwenzetu, ni kijana wetu, ndio rafiki yetu, tunampenda sana, tunapigana naye sana simu, tunatafutana naye sana. Lakini kilichotukwaza ni kitendo cha yeye kusema anaacha, anaaga wenzie kabla ya mechi ya Yanga na Azam. Wakati unajua hao Azam ndio wanaenda kucheza na Yanga, maana yake umetumika. Inawezekana hili jambo, huu ni mpango ambao ulishapangwa tangu mwezi wa pili. Kwa hiyo naiomba serikali yangu tulivu na sikivu iende ikajaribu kuchunguza hili jambo, warudi tena mambo ya kibenki. Je, utaratibu wa kibenki inawezekana mimi sijui. Watufundishe, watueleze ile pesa amewezaje kuingiza kwenye akaunti bila ya mwenye akaunti kutambua. Lakini vile vile, je, milioni 100 na ameitoa wapi Feisal Salum? Mimi leo hata uniambie niwe na milioni 500, siwezi kutoa milioni 100 na ili kwa ajili ya kujinunua namna hii. Inawezekana kuna mtu ameweka ile pesa. Nani ambaye ameweka? Huyu aliyeweka ndiye aliyemsainisha Feisal Salum mwezi wa pili. Asanteni.
Na kitu kingine.